Kwa maoni yangu mimi, sio tukio tu la Libasse Gueye, hadi tukio la Nassor Saadun ilikuwa ni obvious, yani tukio la wazi la penalti. Na bahati nzuri mwamuzi Ahmed Arajiga ni mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA, ni mwamuzi ambaye amekuwa akiaminiwa kwenye mechi nyingi kubwa, na juzi tu ametoka kuchezesha mechi za FIFA Series. Kwa hiyo kwa matukio kama yale kutokuamua kwa usahihi kwangu mimi haikuwa fair kwa Simba Sports Club, na nafikiri alichangia kuwafanya Simba Sports Club pengine kuondoka na ushindi wa alama tatu kwenye ule mchezo, kwa sababu kama kipindi cha kwanza angetoa penati ile Libasse Gueye, ina maana Simba wangeenda na uongozi wa labda wa goli moja, hatuwezi kujua, au labda Azam angechomoa, hatuwezi kujua, sio vizuri. Lakini advantage ilikuwa kwa sababu lile ndio tukio kubwa zaidi lililotokea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Cha kwanza.
Lakini dakika 45 za kipindi cha pili, tukio la Nassor Saadun kushika mkono, kushika mpira, watu walisema, utofauti wa lile tukio ni kwamba, na watu wengi nimeona watu wengi wanasema kwamba haikuwa penalti kwa sababu ilianza kumgonga Nassor Saadun hapa ndio ikaja mkononi, si ndio maana yake?
Mkononi. Sawa.
Ila kwa ninavyofahamu mimi na kwa namna ambavyo sheria inavyosema, kama mkono wa Nassor Saadun ungekuwa haujishughulishi na chochote, ungekuwa upo kwenye eneo wanasema ambalo haliwezi kuathiri moja kwa moja mchezo. Sijui umeelewa vizuri.
Unaelewa?
Yes, nakubaliana na watu wengi ya kwamba ule mpira kitendo cha kugonga kwenye mbavu kuja kwenye mkono isingeweza kuwa penalty. Nakubaliana kabisa kabisa na watu. Lakini aliutanua mkono Nassor Saadun aliona kabisa lile tukio, aliona kabisa na akapeleka mkono kutaka kuzuia nini ule mpira. Sio vizuri. Kwa hiyo alifanya kwa makusudi lile tukio Nassor Saadun, na bahati mbaya ama bahati nzuri Ahmed Arajiga alikuwa analiona lile tukio wazi kabisa.
Sawa.
That is clear penalty. Is clear penalty ambapo Simba Sports Club jana walikuwa wanapaswa kunufaika na penalti mbili halali kabisa bila kupepesa macho. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye ule mchezo jana Ahmed Arajiga aliwaumiza Simba Sports Club.
Kabwe?
Kwenye ule mchezo Ahmed Arajiga aliwaumiza Simba Sports Club. Obvious, na ni kitu ambacho kipo wazi na hamna kupepesa macho, kwa sababu sometimes watu wanatakaga kutengeneza mazingira ya kubalance mambo kwa sababu tu sehemu fulani ilikuwa hivi, sehemu nyingine basi iwe hivi. Hapana. Umeona, kama watu walistahili kupata haki yao, walistahili kupata haki yao. Simba Sports Club zilikuwa ni penalti clear. Ukiacha matukio ambayo yalikuwa ni ya offside ya mwamuzi yule kutoka Iringa ambaye alikuwa na offside nyingi za hovyo ambazo pia ziliwaumiza kidogo pia Azam, lakini yalikuwa matukio ambayo hayakuwa obvious. Unajua kuna matukio ambayo yanaamua mchezo, sio vizuri.
Sawa.
Sasa tukio kwa mfano kama la penalti ni tukio la kuamua mchezo. Sasa ukiwanyima watu alafu tena ni wazi kabisa hivi linaonekana kabisa, lazima landi kamati kuchukulia hatua. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Ahmed Arajiga hawezi kutoka kwenye kamati kwenye hili. Ahmed Arajiga hawezi
Mwamuzi bora ambaye tunaye naye pia anaingia kwenye kamati za kuanza kufunga.
kuwa mwamuzi bora, haihalalishi wewe ufanye makosa, wala kuwa unachezesha michezo mikubwa labda nje, haihalalishi wewe kufanya makosa. Sio vizuri. Kuna mwamuzi alifanya makosa kwenye mechi ya yetu sisi ya Tanzania na Morocco, nakumbuka mashindano makubwa kabisa ya AFCON, alifungiwa, sio vizuri.
Sawa. Sawa.
Sembusi Arajiga katoka kufungiwa kimya kimya mechi ya Simba na ilikuwa na nani ilikuwa na Tanzania Prisons, alitoa penalti, alitoa penalti ambayo Libasse Gueye alijirusha, yeye akaweka penalti kimya kimya, watu akamfungia. Kwa hiyo kama walimstiri kwenye ile hii, hapaswi kumstiri. Umeona, kama mwamuzi Mwinyi Mkuu aliweza kumshusha daraja kwa sababu ya kufanya makosa mfululizo ikiwemo mechi ya Yanga na Namungo, hata Ahmed Arajiga kama anafanya makosa mfululizo, hata kama ni mwamuzi mkubwa kiasi gani, anapaswa kuchukuliwa hatua kali zaidi, kwa sababu ndo zinamjenga ili aendelee kuwa bora.
Sawa. Sawa. Tukiachana na hilo, pengine Simba jana wapi walifeli hasa pakubwa kuweza kuondoka na ushindi kwenye ule mchezo?
Kutokutumia nafasi. Simba Sports Club wana safu ya ushambuliaji butu, wana safu ya ushambuliaji butu.
Simba Sports Club.
Kwenye mechi 16 Simba Sports Club wamefunga magoli 26.
Wastani mdogo kabisa wa kufunga magoli. Sio umeelewa vizuri eh? Kwa aina ya safu ya ushambuliaji waliokuwa nao Simba Sports Club ikiongoza na mtu kama Suleiman Mwalimu ambaye anasimama kwenye nafasi ya ushambuliaji, kushoto Anicet Oura, Libasse Gueye. Mimi kwangu mimi nafikiri kwenye ile safu ya ushambuliaji amna kila mmoja alipaswa kuwa na magoli 7 7 au 8.
Mpaka hivi sasa.
Yes. Yaani Libasse Gueye alipaswa kuwa na magoli 8 au 5 au 6. Anicet Oura alipaswa kuwa na magoli 5, 6, 7 mpaka 8. Suleiman Mwalimu sana magoli 6. Tena kama yeye alipaswa kuwa na magoli 10 na alipaswa kuwa top scorer. Kwa sababu mechi nyingi zilizopita amekosa magoli mengi zaidi ambayo yalifanya Simba Sports Club pengine kuwa na magoli mengi zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu. Sababu kuna leo na kesho. Inawezekana Simba na Yanga wakagongana alama mwishoni mwa msimu. Alafu ikaja issue ya kuamua ubingwa ni issue ya magoli. Sio vizuri. Simba hawafungi magoli mengi hivi sasa. Wakina Suleiman Mwalimu wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Hao wanaweza wakasurvive na wanaweza wakachukua ubingwa. Kwa hiyo Simba Sports Club kutokufunga magoli na safu yao ya ushambuliaji kuwa butu inaweza ikapoteza sifa ya kuwa bingwa msimu huu.
Na unamuona kwenye mbio za ubingwa licha ya kupoteza kwa majanja, kwa sababu michezo miwili dhidi ya Azam wameambulia alama moja.
Yes. Yes. Kwa sababu akishinda mchezo wake wa kiporo anapunguza gap na kuwa alama 3. Lakini pia hata Yanga wenyewe hawana consistency. Yanga leo anashinda, kesho anasare. Kesho anacheza vizuri, kesho kutwa hachezi vizuri. Hata Yanga wenyewe wanatoa mwanya kwa Simba, Azam kuona kwamba wana nafasi ya kuendelea kuchallenge kwenye eneo la ubingwa, kwa sababu hata wao pia hawapo vizuri msimu huu. Sio vizuri eh? Kwa hiyo bado kwenye nafasi ya kugombea ubingwa wapo, ila sifa ya ubingwa inaondoka kwao kwa sababu Simba Sports Club msimu huu kuna eneo wamekuwa butu, lakini nje ya hapo makosa ya waamuzi pia yameendelea kuigharimu Simba Sports Club, sababu kwa mfano mechi dhidi ya Young Africans Derby, Kasimu Mpanga aliwanyima goli alama. Zilikuwa ni alama ngapi? Mechi ya jana dhidi ya Azam FC, Ahmed Arajiga kawanyima penalti mbili. Kwa mfano jamaa wangepata zile penalti mbili alafu wakafunga, wangechukua alama ngapi? Alama ngapi hizo? Ukizijumlisha na hizi alama walizokuwa nazo, sina maana walishamsogelea Young Africans. Sina maana kuna eneo angekuwa ameshafika zaidi.
Kwa sawa.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa kuna eneo ukiangalia Simba Sports Club wanafelishwa na safu ya ushambuliaji kuwa butu, kutokutumia nafasi ipasavyo. Lakini eneo lingine pia msimu huu waamuzi pia na wenyewe wamekuwa wakifanya nini? Wakiwagharimu.
Umeandika kitu kingine kwamba wachezaji wa Simba waache ubinafsi, pengine wanaweza akawa bora zaidi. Simba wachezaji wao ni wabinafsi.
Libasse Gueye, Anicet Oura wanaowanao sana.
Libasse Gueye, Anicet Oura.
Wanaowanao sana. Yani muda wote, yani kwenye nafasi ya kuachia yeye anataka apige chenga kidogo. Jukwaa likitapika, wao wana enjoy. Haiwezi kuwa hivyo. Anicet Oura kuna eneo anaminya, watu waishafungua, inabidi aachie moja kwenye nafasi. Yeye anataka aminye, akishaminya, akifaint ndo anataka kuondoka au apige pasi. Tayari wapinzani wanakuta wameshafanya nini? Waishajipanga kwenye eneo lao. Sijui bila vizuri. Haiwezi kuwa sawa. Achia moja, umepata nafasi, weka kwenye njia, watu wafunge. Au kuna muda wamefika kwenye box. Kwa mfano kama Libasse Gueye ana nafasi kabisa ya kutoa pasi ili mtu mwingine aweze kunani kufunga. Yeye unakuta ana opt kupiga, sio vizuri. Sasa sometimes hiyo haiwezi kuwa sawa. Ama Suleiman Mwalimu, yes, wewe ni mshambuliaji. Lakini kuna eneo unaona Chama ana nafasi labda ya kufunga, tengeneza afunge. Kwa hiyo kwa safu ya ushambuliaji ya Simba, Anicet Oura, Suleiman Mwalimu, Libasse Gueye, wachezaji wao kwa jinsi ambavyo walivyokuwa na talent, technical ability yao ilivyokuwa kubwa, uwezo mkubwa sana wa kuweza kuiandaa safu ya ulinzi ya timu pinzani na nafasi ambazo wanazitengeneza, kama wakiacha ubinafsi, kitu kinachoitwa ubinafsi, Simba Sports Club wana safu ya ushambuliaji hatari sana kwenye ligi yetu.